Kuna mtoto alimtembelea mjomba wake, wakampikia inzi. Baadaye wakaona akufurahi, wakamuuliza ukienda nyumbani utawaambiaje? Akasema nilifika kujombani wakanipikia inzi. Wakasema hii naona asahau, ngoja tumpikie wali. Wakampikia wali. Wakasema ukienda nyumbani utasemaje? Sema nitawaambia walinipikia inzi, baadaye wakanipikia wali. Sema kumbe hajasahau. Sema tununulie viatu. Wakamnunulia viatu. Sema ukirudi nyumbani utawaambiaje? Sema nitawaambia walinipikia inzi, baadaye wakanipikia wali, baadaye wakanunulia viatu. Sema hajasahau, ngoja tukumnunulie kasuti. Wakanunua suti. Sema ukienda nyumbani utasemaje? Sema kwamba nitawaambia kwamba walipikia inzi, baadaye wakanipikia wali, baadaye wakanipatia viatu, baadaye ndo wakanipatia suti. Alikuwa bado anakumbuka. Kwa hiyo kusamehe ni kutakasa kumbukumbu. Ndio maana tunasoma katika kitabu cha Wafilipi, barua ya Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staa, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Yatafakarini hayo. Kumtukana mtu aliyekutendea kosa akubadili historia. Kumsema vibaya akubadili historia. Kuvaa kanga ili aisome akubadili historia. Wengine wakishatendewa vibaya wanavaa kanga yenye maneno mtamaliza visigino kwa safari za umbea. Hilo alibadili historia. Kumwekea vikaratasi na maneno kwenye mlango ama kwenye familia yako avibadili historia. Ukiingia kwenye makazi ya watu unakuta maneno yameandikwa, omwangota ekyo nkoijuka ekyo wankozire, kwangu uingie lakini ukumbuke yale ulionitendea. Hilo alibadili historia. Kununa akubadili historia. Kinachobadili historia ni msamaha. Msamaha unabadili historia. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristu aliposema Baba uwasamee, kilichotokea kilibadili historia. Kwa sababu mtu aliyeuawa msalabani alilaani siku aliyozaliwa, alilaani hata wazazi wake kwamba wakumlea vizuri. Wengine waliwakata ndimi ili wasitukane watu. Sasa neno la kwanza la Yesu Kristo msalabani lilikuwa Baba uwasamee. Tena akawatetea kwa vile hawajui wanalolifanya. Na hiyo ikaleta muujiza, kwa sababu yule mwizi mwingine mkono wa kulia anaitwa Dismas ama Demakus akabadilika akawa mtakatifu. Lakini yule aliyemchoma Yesu Kristo mkuki na yeye akabadilika akawa mtakatifu, anaitwa Mtakatifu Longinus. Msamaha unabadili mambo. Makofi kwanza kwa Yesu.